Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa karama zake na kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia mimi pamoja na wewe, lakini sina budi kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kukukumbusha wewe mtazamaji wangu ambaye unaendelea kunifuatilia, kama bado haujabonyeza hicho kengele yako hapo, basi hemu jaribu kusubscribe ili kwenda sambamba mimi na wewe kuniendelea kunifuatilia. Leo nakupa maajabu ya surati Ikhilasi. Surati Ikhilasi na ua la msharifu. Nataka nikupe maajabu yake katika kutakamari. Ikiwa unapambana kutafuta maisha, ndugu yangu, leo ni kitu ambacho kitakutia nuru na kukupa mafanikio kwa haraka makubwa sana. Nini cha kufanya kwa kupitia Ikhilasi na jani la msharifu? Nataka nikuchambulie ili uweze kupata faida. Cha kufanya ni nini ili uweze kupata maslahi? Chukua jani la msharifu, lile jani la msharifu. Ukishachukua jani la msharifu tayari, kisha katika lile jani andika jina lako kwa peni nyekundu. Andika jina lako kwa peni nyekundu. Ni wewe sasa, kama ni maka peni ama peni kama ya kwangu nyekundu, andika jina lako pamoja na jina la mama yako. Ukishaandika hivyo tayari jina lako pamoja na la mama yako, kisha chukua ubani zuhura. Ukishachukua ubani zuhura, chukua na kitezo chako, weka mbele yako, kisha baada yako chukua ubani zuhura, chukua lile jani likaa nalo pembeni, weka ubani wako tayari. Kisha baada ya hapo unalifukiza lile jani, lile jani la msharifu ulioandika jina lako unalifukiza huku unasoma Ikhilasi 41. Ikhilasi 41. Tunaposema Ikhilasi 41, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Zile zinatakiwa ziwe 41 huku unafusha lile jani la msharifu. Ukishamaliza, kisha baada ya hapo liloweke katika ndoo yako ya maji. Ukishaloweka katika ndoo ya maji tayari, chukua marashi rozi, mimina kidogo kizibo kimoja, kisha utatumia kuoga. Ila tu sharti lake usiogee chooni. Utatakiwa kuogea bafuni, usiogee chooni. Kama una bafu basi unaweza ukakogea hata uwani kama ni nyumba yako. Kama sio hivyo basi hata ukogee ndani kwenye beseni. Lakini utaisoma hiyo Ikhilasi, kisha baada ya hapo ndio utaweka lile jani lako katika maji, utakwenda kuoga. Inapendeza zaidi, inapendeza zaidi utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kila siku unaandika unaliloweka, unaandika unaliloweka, unaandika kwa muda wa siku 7. Lakini vile vile inapendeza sana ukaianza hii kazi siku ya Ijumaa, kwa sababu ukianza siku ya Ijumaa, siku ya 7 itakuwa ni Alhamis. Kwa hiyo Alhamis maana yake utakuwa unamaliza. Ukishamaliza siku ya Alhamis, e bwana, wallahi wabillahi watallahi, maajabu ya surati Ikhilasi na jani la msharifu nataka uyaone wewe mwenyewe kwa macho yako, nataka ushuhudie. Ni lazima utapata mafanikio tu. Fanya ujionee mwenyewe, mimi sisemi mengi. Fanya wewe mwenyewe ujionee, mimi sisemi mengi. Ukilifanya hili zoezi siku ya Ijumaa ukaanza kabla ya swala, alafu ukaenda zako kusali, kisha baada ya hapo ukaja ukamaliza Alhamis, e bwana, utaona muujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambao sio Muislamu, Unahitaji hili, mtafute mtu akufanyie, mtafute mtu akusomee, we usiojua akusomee lile jani la msharifu kila siku, umpe zoezi hilo, akusomee kila siku, akusomee hivyo, wewe unakoga, akusomee hivyo, wewe unakoga. Na wewe vile vile Mwenyezi Mungu atakufungulia, kwa sababu ni mja wake, ni mja wake, isipokuwa tu we huna ufahamu huu. Kwa hiyo mtafute yule mwenye ufahamu akusaidie hili jambo. Wallahi wa billahi wa tallahi, utaona kama wewe pengine uko mgodini unachimba, ama inawezekana upo katika kazi fulani unafanya, wallahi Mwenyezi Mungu atakufungulia na atakutia nuru, utapata nuru wewe mpaka utajishangaa. Utaona majambo yako yanakuendea na maslahi makubwa mpaka utajishangaa kwa kupitia Ikhilasi pamoja na jani la msharifu. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.